Ya kumaliza makambi ya mtaa wa Sabasaba, makambi ambayo tumeanza Jumapili na leo siku ya Jumamosi tunamaliza. Lakini makambi yenyewe yamekuwa na baraka makubwa sana. Watu wamejitoa kubatizwa wengi, watu walikuwa wanaombewa, wagonjwa wanapona. Lakini somo la leo ilikuwa inasema somo la msamaha, na tujitengeneze katika maisha yetu. Somo la msamaha imeshinda watu wengi, na somo la msamaha ndio Mungu alisema tupendane na tusamehe, tusamehe yenye makosa na tusameane. Kwa hiyo somo la msamaha ilikuwa hatari sana kwa watu, lakini ukimsamehe mwenzako na wewe Mungu anakusikia, Mungu anakusamehe. Lakini msamaha imeshinda watu wengi. Somo ya leo imetufanya, na mimi nasema hata walionikosea wote na wasamehe, kwa sababu somo la msamaha usiweke kwenye moyo wako.
Vizuri kabisa jamani, inapendeza, ipendezi.
Ukiendelea kuweka vitu kwenye roho yako, lazima utapata BP na lazima utapata magonjwa mengi sana, kwa sababu kila siku utaumia kwenye moyo wako, kila siku utakuwa unaumia kulingana na hayo maneno.
Bwana Yesu asifiwe. Waliotenda maajabu nami siwezi
Lakini takiwa tusamehe, na sisi tukishasamehe na watu wale wote watusamehe na wao.
siwezi kueleza, siwezi kueleza.
Lakini ya pili ilikuwa maombi ya kuponya magonjwa, magonjwa sugu, magonjwa ya kila aina, na watu wamepona.
Ametenda maajabu nami siwezi kueleza.
Na nyinyi mmeona watu walivyoigwa mbele wenye matatizo, na walikuwa wanaombea ndoa, walikuwa wanaombea zile hata ndoa ambazo sasa ina mgogoro, watu wanaombea ili Mungu afanye kazi.
Ametenda maajabu
Unaweza kuombewa, lakini roho yako isipokubali ni bure.
tenda maajabu nami siwezi.
Unatakiwa kuombewa na wewe uweke ukubali kwa Mungu kwamba haya iliyoniombewa niendelee kumtii Mungu na Mungu afanye. Kwa hiyo mara nyingi watu wengi wameweka vitu kwenye moyo wao. Unapoweka vitu kwenye roho yako na hutaki kusamehe, unakuwa mtu wa ovyo. Mungu naye hawezi kukusamehe. Unaweza kuona hata mipango yako mingi inaharibika. Na pili, tumefundishwa kiburi. Haya maneno yote unayoyaona dhambi inaletwa na kiburi.
Siwezi kueleza.
Mtu akishakuwa na kiburi anajiona yeye ndio yeye, anajiona yeye hakuna mtu yeyote anayeweza kufanya kitu. Lakini ukiwa na kiburi, matokeo yake ni nini?
Sasa muda wa chakula.
Matokeo yake Mungu anakushusha.
Bwana Yesu amina.
Mungu ana mipango mingi ya kushusha watu. Kiburi ni kibaya sana. Mungu anakushusha, na akishakushusha akunyanyuka sasa inakuwa ngumu sana. Tumefundisha tuache kiburi, tuache kujisikia. Hata Mungu akikubariki usijisikie wala usijione wala usidharau watu. Kwa hiyo tumeponywa na mafundisho mazuri ya mchungaji Msogorwa, na amefundisha vizuri. Lakini ya mwisho tumeombea serikali yetu. Umeona rais ameombewa, tuko na maombi maalum ya kuombea serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais na wasaidizi wake ameombewa, tumeongea wakuu wa wilaya, tumeombea wakuu wa mikoa, tumeongea kuanzia chini mpaka huko, mawaziri wameombewa. Na naomba tu ndugu zangu, tuendelee kumpenda Mungu. Ukimpenda Mungu lazima utakuwa na nguvu, hata kama mabaya yanakuja kwako, hata kama shetani anakuja na mambo mabaya kwako, lakini shetani ataweza kwa sababu Mungu alikuwa amekuwekea kinga. Tuendelee kumheshimu Mungu na tuendelee kuwa ndani ya Mungu na tuendelee kuhakikisha. Na umesikia tumesema uchaguzi unaokuja mbele yetu ya serikali za mitaa, tumesema imeombewa kwamba uchaguzi wa amani, uchaguzi uwe huru na uchaguzi fujo isitokee, kwa sababu uchaguzi wa serikali za mitaa. Naomba ndugu zangu tupige kura vizuri kwenye uchaguzi unaokuja, na naomba tu tuendelee kujiandikisha tuwe wengi, lakini wameombea kabisa uchaguzi wa serikali za mitaa. Mungu aiongoze na Mungu aitawale, iwe uchaguzi wa amani na iwe uchaguzi wa upendo, na Mungu wa mbinguni tunaomba aendelee kusimamia kwenye uchaguzi, fujo yote isitokee, na wale vijana wanaoandaa fujo au chama chochote isitokee. Na Mungu aendelee kutubariki na Mungu atusimamie, tuendelee kumwabudu Mungu, tuache dhambi zetu, tuendelee kusimama kwenye mstari ya Mungu. Asanteni sana.
Kwa Bulengela Samsoni ni mkuu wa kambi la Sabasaba. Tumekuwa kwenye sherehe ya makambi ambayo ni desturi yetu kama Waadventista wa Sabato, ambapo kila mwaka huwa tunashiriki katika sikukuu za vibanda, sikukuu za makambi, ambapo washiriki wote huwa tunakutana kwa ajili ya kusherehekea, kujifunza neno la Mungu, kupata chakula cha kimwili na tunafurahi na kusherehekea kwa pamoja. Kambi la Sabasaba lilianza tarehe 28 mwezi wa 7 na leo tarehe 3 mwezi wa 8 ndipo hitimisho letu la kambi letu la Sabasaba.
Ukweli mwitikio wa washiriki katika utoaji wa mali zao, yaani ikimaanisha fedha na vitu, wametoa kwa wingi. Watu wamebarikiwa sana kwa neno la Mungu, watu wamefurahi. Mwitikio wa mahudhurio, washiriki wamehudhuria kwa wingi, kwaya zimeimba kwa furaha, wamemtukuza Mungu kwa sana, na hata sasa watu wengi wamejitoa kwa ajili ya ubatizo. Kwa hiyo jina la Bwana litukuzwe sana. Na hii kukutana huku kunatusaidia sisi washiriki kwa maana ya kujiandaa kwa ajili ya ujio wa mara ya pili wa Yesu Kristo. Pamoja na hilo, kwa kuwa tuko duniani, hii inaleta amani kwa nchi yetu, inaleta amani kwa nchi yetu na hata kwa dunia nzima. Manake tunapoelekea katika chaguzi za katika serikali za mitaa, hapa sisi Waadventista wa Sabato huwa tunashiriki kwa namna ya pekee katika kuliombea taifa liwe na amani katika kipindi chote cha uchaguzi, na hata kwa mwakani tunaendelea pale ambapo tutakuwa tutachagua madiwani, wabunge pamoja na rais, tunaendelea kuliombea taifa liweze kudumu katika uchaguzi ambao utakuwa ni wa amani na Mungu atatukuzwa sana.
Kwa majina ninaitwa Amos Nation, ni mshiriki wa kanisa la Sabasaba, lakini pia katika makambi haya nimekuwa kama mkuu wa kambi msaidizi. Tunamshukuru Mungu sana kwa namna pekee jinsi ambavyo amekuwa pamoja nasi katika makambi haya. Ni hakika tumeona mkono wake. Wakati mambo haya yanapoanza yanaweza yakaonekana ni magumu, lakini kwa Mungu hakuna kinachoshindikana. Tumeanza makambi haya na ukiangalia kwamba makambi yamekuwepo katika baadhi ya mitaa mingi ambayo yaliungana hapa, lakini na sisi kwa neema ya Mungu tumefanikiwa katika makambi haya ambayo yalianza siku ile tulipofungua tarehe 28 na mpaka leo tunahitimisha makambi haya. Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana. Mahudhurio katika makambi haya yalikuwa mazuri, japo makambi yamekuwepo katika mitaa ya jirani, lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu mahudhurio yalionekana vizuri sana. Hivyo tunawashukuru hata wahudumu wetu ambao wamekuwa pamoja nasi. Hakika tumeona mkono wa Bwana kupitia kwao. Tumepokea injili ambayo Bwana alituma kwetu. Tumeona neema ya Mungu jinsi ambavyo ametufungulia. Kwa kweli tunamshukuru sana Mungu. Mengine hata watoto wetu wamejifunza vizuri sana na walikuwa na wachungaji makini sana. Kwa kweli hata vipindi vya watoto vilipendeza, na hata watoto kwa kweli wangepewa hata nafasi ya kushuhudia, wangesema kwa kweli Mungu ametenda makuu kwao. Washukuru wote, washiriki wote na hata wachungaji wote wa watoto pamoja na wachungaji wetu wengine. Tunapokuwa tukielekea katika uchaguzi mbalimbali za serikali za mtaa, sisi kama kanisa tuko pamoja na wadau wote na wananchi wote, maana serikali hii ambayo inatuongoza hapa duniani ni serikali ambayo imewekwa na Mungu. Kwa hiyo sisi tutawapa ushirikiano unavyotakiwa, maana hiyo ndiyo serikali ambayo tunaitumikia na ni serikali ambayo Mungu ameamuru ili iwepo.
Naitwa Robert Dominic, na hudumu kama mzee wa kanisa kwa mwaka 2024. Ni mojawapo kati ya wazee sita waliochaguliwa kwa mwaka 2024 kuhudumu katika kanisa la Mungu. Tunamshukuru Mungu sana kwamba ametutangulia, ametuongoza tulivyoanza kambi letu tarehe 28 mwezi wa 7, na leo pia tunaelekea hitimisho. Ni mpango mkakati wa kanisa kuhakikisha kwamba watu wanaokolewa na wanamjua Mungu, na watu wakimjua Mungu hata kazi ya kuwaongoza ni rahisi. Kwa maana kama watu hawamjui Mungu, utakutana na makundi ambayo yaliyoasi, ambayo ni makundi ya vibaka na majambazi ambao wanahusika kwa sehemu kubwa kujeruhi watu na kuwaua na kuwanyang'anya mali zao. Lakini watu wakifahamu kwamba Mungu achangamani na makundi kama hayo, na Mungu anatoa wito usiue, usiibe, Usitamani mke wa jirani yako. Inakuwa ni jambo jema kuishi na watu kama hao katika jamii na kufikia kuwahudumia kwa uzuri unaohitajika. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba katika makambi haya watu wamefundishwa, wamepokea mafundisho ya neno la Mungu na watu wametoa maisha yao kwa Yesu, wamebatizwa. Kufikia jana tulikuwa tumebatiza watu 25 waliokubali kutoa maisha yao kwa Yesu, na kwa leo pia kuna wengine wameongezeka. Kwa hiyo tutajumlisha tuone idadi ambao watu waliobatizwa jumla ni wangapi. Kwa hiyo tunaendelea na kazi ya Mungu. Wito wetu kwa jamii inayotuzunguka ni kwamba watu wamche Mungu na hata watoto walelewe katika njia zinazompendeza Mungu, ili kusudi wakuwe wakiwa ni watoto wenye maadili mema wanaomcha Mungu. Ambapo tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, tunatoa tu wito ya kwamba wananchi wajitokeze kwa amani, wachague viongozi wanaowahitaji, na kwa maana kwa serikali iliyopo ndio serikali ambayo tunaishi ndani yake, na uzuri ni kwamba serikali zilizowekwa zimewekwa kwa Mungu, kutoka kwa Mungu. Kwa mfano ukisoma Warumi, kitabu cha Warumi 13 na ule mstari wa kwanza kuendelea, inadhihirisha wazi kwamba hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu. Kwa hiyo tunaheshimu dola, tunaheshimu serikali, na hivyo tunawaasa watu wote washiriki katika chaguzi hizi, wajipatie viongozi bora, maana
Na pasta tukasema mikutano mikubwa kama hii Mungu anafanya mambo mawili. Moja, anamwaga Roho Mtakatifu. Mbili, huwa inaacha alama. Hauwezi ukaruhusu mkutano kama huu usiache alama yake. Moja ya alama ambayo tumeona ni vema tuiache katika viwanja hivi, tuweke ukuta huo. Haleluya! Ukuta huo unahitaji mawe, ukuta huo unahitaji mchanga, ukuta huo unahitaji tofali, ukuta huo unahitaji nondo pale wanapomwaga, ni sijui ni nondo za kusimamisha nguzo, mafundi wanajua wenyewe. Nimeona kuna nondo. Ukuta huo unahitaji tofali, nimesema na vitu kama hivyo. Sasa ni heri tuweke alama ya nguvu kwa ajili ya kazi hiyo, ili eneo lenu lote, watu wa Sabasaba, eneo lenu lote liwe limezungukwa na ukuta na liwe salama. Ukiangalia hapa kuna geti zuri sana. Mtu akiingia hapa anaweza akafikiri kwamba hakuna njia nyingine, kumbe kuna chocho kibao. Yaani hata nikiamua kuingilia kule ninaingilia kule. Sasa tunatamani liwe geti kweli kweli hili, tuweke ukuta kuzunguka hili. Na nimemwambia katibu wa majengo, mama nani yule, jana tuligonga msosi kwake. Nimemwambia katibu wa majengo huyu anaitwa mama nani, mama Jessica, kwamba si uniletee hii kitu tuone program zake zimekaaje. Na mama Jessica anasema, maana ni katibu wa idara ya majengo, mawe yanayohitajika ni eneo kubwa sana hilo kuzungusha, ni mawe tripu 20 na kila tripu moja ni shilingi 100,000. By the way, wanasema inaenda hadi 120,000, lakini sisi tumeashumu tripu moja ya mawe iwe shilingi 100,000 na zinatakiwa tripu 20 sawa na milioni 2. Mchanga tripu 10, mchanga wote utakaohusika na hizo kazi, na kila tripu shilingi 100,000. Kwa hiyo hiyo ni sawa na shilingi milioni 1. Tukipata milioni 1, mambo ya mchanga yanakuwa yamekwisha. Tofali za bloko kuzunguka hapo mpaka pale ukuta ulipoishia, maana ukiangalia hata huku kuna vitambaa, ni shilingi, tofali moja imeandikwa hapa shilingi 1,300, tofali 3,000 sawa na milioni 3,900,000, na nondo pisi 30 sawa sawa na 22,000 ambayo inaleta 660,000. Jumla inayotakiwa hapa ni 7,560,000. Sasa niseme nini? Watu wa Sabasaba, si nimekaa na ninyi vizuri jamani? Jafet, kwani tumekosana? Si tumekaa na wewe vizuri?
Sasa unafikiri niseme nini? Si ni zaidi ya kuwaomba tu ya kwamba ninaomba mawe, ninaomba mchanga, ninaomba matofali. Aliyepewa vingi, Biblia inasema kwake watataka vingapi? Hiyo ni Biblia. Kwa hiyo hebu nipate basi watu ambao wanasema, mchungaji, mimi nitakupatia mchanga, nitakupatia mawe na au nondo au tofali,